Sana tu.
Wajiita nani?
Mimi naitwa Honest Boy ama ukipenda Honest Boy.
Au sio?
Yeah, sana.
Wajisikiaje leo? Leo imekuwa siku kubwa sana album launch ya Echo na umekuja tunakuona hapa. Umekuja kama nani na umekuja labda kwa shughuli gani?
Kwanza Echo ni kijana wangu. Echo nimetoka naye mbali sana.
Aha.
Echo kuna video fulani alinialika na nikakuwa part of it. So niliposikia na album yake ana release, nikaamua nikuje nimsupport all the way from Likoni mpaka hapa. Japokuwa sioni, lakini nimeamua kuja kumsupport Echo. Yeah.
Labda katika hii album launch ya Echo 254, ni mziki gani umependa?
Yeah.
Manake ukija hapa ina maana kwamba unafuatilia Echo 254, si ndio? Ngoma ipi umependa katika album yake?
Of course kuna ngoma fulani ameimba na Kala Moto, kuna ngoma nyingine ameimba na Kelechi, kuna ngoma nyingine hapo sijui alikuwa elezea, sijui alikuwa kijijini na mama yake, sijui mambo na maharagwe, pia nimeipenda. So kuna ngoma kama 7 hivi nimezifuatilia katika hiyo album, that's why pia nimefika hapa.
Ni project gani ambayo umesema wewe ni msanii, labda kuna project ambayo mashabiki wako wanatarajia?
Okay, mimi nimefanya, kuna ngoma mpya inaitwa In Love, nimefanya media tour hapa Coast. So baada ya hiyo ngoma mpya, kwanza kabla hata sijatoa zingine, watu wanifuatilie mimi katika platforms zangu naitwa Honest Kenya, hiyo ni Facebook. Alafu pia kwa page Honest KE, TikTok Honest Boy, alafu wapi tena kuna hiyo nani, nimesema YouTube, nikasema TikTok na hiyo Facebook ndio napatikana huko. Na mimi naomba hata kijapokuwa ni na matatizo ya macho ama sioni, lakini miziki yangu watu wengi wameniambia ni mizuri. So jamaa, as mnanifanyia hapa interview pia muendelee kupush, mashabiki pia waendelee kupush. Hiyo ngoma yangu mpya inaitwa In Love, iko katika hizo platforms zenye nimetaja. Jamani, naomba support, na pia naamini kuna siku moja pia nitakuwa msanii mkubwa hapa Kenya ama hapa East Africa, kwa sababu kuna ngoma hapo nyuma nimefanya baadhi, nimefanya na Dogo Rich hapo kitambo, na kuna ngoma kadhaa pia nimefanya peke yangu na ni nzuri, lakini pia hazikupata promotion. So jamaa, nyinyi venye mnanifanyia interview pia jaribuni kupush ili mashabiki pia wasikie. Yeah.
Hongera sana na kila la heri bro.
Okay, asante.
Asante sana kwa muda wako.
Okay, asante.
Sana tunashukuru.
Okay.